Alright, hii ni Super Brand, Super Excited, St. Vedasto TV. Siku zinasonga, mwaka unaelekea kuisha. Tunahitaji kukaa chini na kujua na kutambua ni wapi tumekosea, ni wapi tumeenda kinyume na mapenzi ya Mungu, ili kusudi tuweze kuishi vizuri, tuweze kusonga vizuri, ili hatima yetu iwe njema. Yes, bila kupotezea muda wewe mtazamaji na mpendwa wa St. Vedasto TV, leo tunakujifunza neno ambalo linaitwa msamaha. Msamaha ni nini? Msamaha ni uamuzi wa Mungu au mtu kutofuatilia makosa ambayo umetendewa au mimi nimetendewa. Ni uamuzi wa Mungu au mtu kutofuatilia yale makosa ambayo umetendewa au mimi nimetendewa, au kwa lugha rahisi ni kuachilia makosa, yani maumivu ambayo umeyapata kwa sababu ya mtu aliyekukosea, ile kuachilia yale maumivu, kuachilia makosa ambayo wewe umetendewa au umetendewa, ndiyo maana ya msamaha. Na ikumbukwe kwamba msamaha asili yake ni upendo, na pasipo upendo hatuwezi tukasameheana, na ndiyo maana tumekuwa tunashindwa kusameheana kwa sababu vile vile hatuna upendo, na mwisho wa siku tumekuwa ni watu wa kulipiza visasi. Tumekuwa ni watu wa kutosahau. Hata kama tumesameheana, tumekuwa ni watu ambao hatuna ule msamaha wa kweli, hatuna ule msamaha wa kweli ambao unaambatana na upendo, ili kusudi uweze kusamehe na msamaha uweze kuzaa matunda. Lazima uwe na upendo, lazima uwe na upendo wa ndani. Yes, na pasipo upendo mtu hawezi kusamehe. Narudia kabisa, pasipo upendo mtu hawezi kusamehe. Ndio maana kuna wimbo moja huwa unaimbwa, Bwana kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Bwana, ungekuwa unahesabu maovu yetu, nani angesimama? Angekuwa ameshatuangamiza wote, wote tusingekuwa bado tunaishi. Lakini tunahitaji kusameheana, tunahitaji kusameheana kwa sababu msamaha ni agizo na vilevile ni amri ya Mungu. Faida za msamaha. Kwanza, msamaha wenyewe unaleta amani ya moyo. Mtu kama haujasamehe unakuta unakaa na vinyongo, unakuta hauna amani ndani ya moyo. Faida nyingine inaleta furaha, yani kama umesamehe, yani umesameheana, inaleta furaha, yani unakuta unajisikia amani na furaha ndani. Yani cha kwanza ni amani, cha pili ni furaha. Unakuwa na chuki, unakuta yani yule mimi sitaki hata kumuona, yani yule sitaki hata kumuona, yani sijui ni nini. Vile vile unakuwa mwepesi, yani unakuta unajisikia mwepesi. Hizo ndizo baadhi ya faida za msamaha. Nikutakie wakati mwema. Vile vile usisahau kusubscribe kwenye runinga St. Vedasto TV.
Goodbye.